Utofauti wa game ya sasa hivi na zamani unahisi iko kwenye nini?
Unajua muziki wa zamani pia ulikuwa mzuri, ila ulikuwa haupo kwenye tuseme soko ambalo la biashara kama sasa hivi, kwa sababu zamani kulikuwa hakuna YouTube, hakuna sio TikTok, sio Instagram, Facebook hakuna.
Okay. Mm. Mm.
Lakini watu walikuwa wanaimba vizuri, wanafanya melody nzuri, mashairi mazuri, ambao hata hizo nyimbo unazoona zote za 2003, 2004, mimi na wewe 2003, 2004, ngongongo zote, mapozi zote hizo, ambao hata leo kwenye show anaziperform Blue au mimi naziperform.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Lakini muziki kweli umechange, umekuwa mkubwa, unaingiza pesa, hata familia, watoto wanakwenda shule, wanakula, wanavaa vizuri, na mambo mengine yanafanyika kutokana na kunatakiwa kwamba ujitambue, hajulikani wa sasa ama wa zamani.
Mm. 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 No, yeah.
Watu wanavyoimba sasa hivi tofauti na zamani.
Mm.
Fuata gurudumu ambalo linavyokwenda, nenda kisasa zaidi.
Okay. Nimeona wasanii wengi sana wa zamani, kwa sababu kipindi ambacho nyinyi mnafanya muziki kulikuwa hakuna hizi digital platforms kama ambavyo umesema.
Yeah.
Na nimeona wasanii wengi sana wa zamani sasa hivi wamekuwa wanajaribu zile ngoma zao ambazo zilikuwa nafanya vizuri zamani, wanaziweka upya kwenye YouTube channel zao. Wewe kwa upande wako iko vipi?
Mimi narekodi nyimbo za kisasa.
No.
Mimi nipo kwa sababu nipo na watu ambao kana Blue na watu wengine, wasanii wengine wanafahamika.
Mm.
Kwa hiyo muda mwingine naandika mwenyewe, muda mwingine na watu wanaandika wao.
Mm. Okay.
Ushaona kwamba bana, hebu pita hapa.
Mhm.
Biti hii hapa ya kisasa, na mezesho anapita.
Okay.
Ambao natakiwa niimbe muziki huu.
Mm. Mpango wa kupambania pesa zako za zamani sasa hivi huna habari nao tena. Sasa hivi unaangalia sasa hivi.
Nilipata matatizo kwenye YouTube kwenye nyimbo yangu ya Verina.
Okay.
Simtaji nani ambao anafahamika kwenye industry ya muziki, alichokifanya sio kitu kizuri ambao hata Mungu pia hapendi.
Mm. Mm. Ilikuwaje?
Alihaki akaunti yangu ya YouTube.
Mm.
Unaona, kwa sababu nilikuwa nachukua kibunda kingi, akaona kama mimi na faidi.
Mm. Okay.
Unaona, akahaki akaunti mpaka hivi leo nimefuatilia, ananiambia na wewe kama utakuwa na milioni 5 mimi nakurudishia akaunti yako. Kwa hiyo
Kuna tatizo lolote ambalo lilikuwa limetokea kati yenu mpaka kikatokea hicho ambacho kilitokea?
kwanza kwa nipiga simu, mbona akaunti yako ina nyimbo moja tu ya Verina? Nikamwambia hii haikuhusu, hii nyimbo yangu mimi ni akaunti yangu mimi na hilo ni jina langu mimi.
Okay.
Kwa hiyo sasa yeye akaona mimi ninavyochukua yale maokoto, yeye akawa na mind.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hata siku moja nani aliniambia Zungu iPhone huyu aliniambia bwana huyu mtu tumfuatilie.
Mm.
Pamoja na Ali ambao Alimomo, jamaa mmoja tu Alimomo Kariakoo, mtandanda pale na Grey.
Mm. Okay.
Tumfuatilie huyu mtu. Lakini sasa mimi nikakaa nimekaa tumwachie Mwenyezi Mungu.
Mm. Okay.
Nikafungua akaunti mpya, lakini Zungu hata jana akaniambia tufuatilie ile akaunti.
Mm. Ambao ulikuwa na subscribers wangapi?
Milioni 6.
Usiniambie.
Yeah.
Wewe.
Yaani kwa kifupi ni mtaje tu huyo mtu Menskata.
Ah, kweli?
Yeah. Yeah.
Yaani
Ah.
Yeah.
amebidi amtaje.
Yeah. Yeah, inabidi nimtaje.
Imebidi amtaje.
Yeah, inabidi nimtaje.
Imebidi amtaje. Na kwa hiyo sasa mmeshafika wapi sasa hizi ambapo
Mimi
Mmefikia wapi kisheria labda?
tunavyozungumza?
unajua pia hata Blue pia nilimwambia.
Mm.
Blue kuna kipindi mimi alinimind.
Mm.
Ananiambia unachukua vibunda huko, mimi hata mimi unipi? Nikamwambia yeye ni wewe hujui. Yaani unikuta mimi.
Timia hata unipe.
Wewe hujui mimi ananikuta.
Okay.
Ushaona eh?
Eh.
Kwa hiyo washikaji hawa kina Zungu na kina Ali Almomo huyo wote Kariakoo wakasema bana, wakampigia Blue. Wakamwambia bana sikiza huyu alomkuta yuko hivi hivi na hivi.
Mm. Mm.
Menskata ndo kaichezesha ile account.
Ah.
Hebu ngoja tuweke sawa hii issue.
Yeah.
Unajua ukiingia YouTube saizi ukiangalia ukiandika labda nyimbo ya AB Skills, mimi naona unaweza ukaikuta ipo miaka mingi imewekwa, lakini katika
Lakini kwenye akaunti nyingine.
Yeah.
account ya mtu mwingine.
Mara ya mwisho jana tumeingia kwenye simu yake huyu. Kuna unakumbuka jana Zungu Kariakoo tumeona kabisa ina milioni 1 mimi na wewe.
Kwa hiyo zile hela wewe uokoti chochote pale.
Sio koti.
Ndo huyo uliyomtaja ndo anaziokota.
Yaani jamaa alikuwa yuko Ngoma huyu. Huyu Ngoma.
Okay.
Mara kwanza alinipiga simu, bana bidi kuna cheki yako hapa. Nikamwambia sitaki cheki hela.
Mm.
Mara ya mwisho alinipa milioni 3. Mara ya mwisho.
Mm.
Baadaye jamaa Kelly, nadhani mnamfahamu Kelly.
Ndio.
Mm.
Aliniita pale kwenye redio nyingine, siwezi kutaja jina, redio nyingine.
Ndio.
Alinipa milioni 2. Nikaja nikachukua 700,000. Baadaye naona ile account kwenye uzinduzi wa msanii fulani, unaona account ilipanda usiku ule ikaja kama milioni 6 kwanza mpaka 7. Siku yeah, All King imepanda kweli kweli siku hiyo kwa sababu ukienda A Ali A AB
Ilikuwa ni event ya Alikiba unaizungumzia. Mhm.
Abi.
Skills.
Mm.
Kwa hiyo inakwenda mle mle. Ikaja imechezeshwa. Mimi nikamfuata Kapasta, utajijua mwenyewe.
Mm.
Utajijua mwenyewe, unaona?
Mm.
Nikamfuatia jamaa mpaka Mikocheni, nani huyo? Menskata.
Mm.
Bwana sikiliza, si hatujui. Na alinifungulia ni yeye.
Ah, okay.
The Switch.